Mwenyewe. Tuna hali mbaya, katibu mkuu Shinyanga tuna hali mbaya, kwa sababu haiwezekani. BAKWATA ina nguvu Tanzania kwa mambo mawili, nizungumze moja, sawa, hilo zenyewe tunasema ina nguvu Tanzania kwa sababu imebeba itikadi ya walio Waislamu walio wengi nchini. Nguvu yake kubwa ni hiyo, kwamba mkisali hivi mnasali ya wanadamu wa ndani ambayo ndio itikadi ya Waislamu walio wengi. Unaelewa? Ukisimamia maulidi umesimama kwenye ile itikadi ya Waislamu walio wengi. Hiyo ndio nguvu ya baraza. Sasa kama Shinyanga tutakuwa ni watu ambao maulidi zetu tatu nne kwa mwaka na baraza ni mbili hazizidi. Hizo tatu nazokwambia sio za baraza. Maanake kuna hali mbaya. Hilo la kwanza. La pili, kwenye kauli yetu hapa niseme ya chini, dumisha mahusiano na amani, ndio mkoa wa Mwanza umefanikiwa kudumisha mahusiano ya kimadhehebu. Sheikh Kabelu, nasema nilikuja kufungisha ndoa msikiti wa itakuwa fitna kwa waumini wote, wacha wajue wale wanaokusudia. Msikiti wa Mkumani Mkuyuni nilikuja kufungisha ndoa. Imamu ule msikiti ni wa Answari. Imamu anaambia nimesomea Jazira, huu msikiti ni wa Answari na mimi itikadi yangu sio ya maulidi, lakini kwenye maulidi ya taifa nilitoa 100,000. Hujanielewa?
Tumekupata uzuri.
Imamu wa msikiti wa Answari Lukumani Mkuyuni, anaweza kuwa yupo, alichangia kwenye maulidi ya taifa ile ya hapa, alikupa wewe 100,000 kweli.
Sallu ala rasulillah.
Kwenye maulidi ya ufunguzi pale Uhuru kwa mwenyekiti wetu Muya, tulikuwa na sherehe Bilali Mauba, Amani Mauba, si ndio? Mimi niwaombe sana mashehe wengine mjifunze Mwanza, kwa sababu hapa wako waombe wanaita mahabia wako na wanachangia maulidi. Kwa hiyo mpunguze yale maneno yenu yatawakera, wakati sasa hatuna sababu ya kusemana.
Sallu ala nabi.
Si tumekaa wako mashia, huyu Sheikh Hashimu ni shehe wa Shia mkoa wa Mwanza, huyu ni shehe wa Shia kutoka Tabora. Sheikh Hashimu kasomesha lugha ya Kiarabu, alikuja ndani tu kasomesha Kiarabu, huyu ni mwalimu wangu mimi Shia. Labda mjifunze na kwangu. Mimi nimezaliwa Mshafi, lakini nimekuwa imamu wa ibada Itogo miaka mitatu, mwaka 67 mpaka 2000, imamu wa ibada. Wewe unajua nilipokuwa kusoma Ujiji nilikuwa natoa tu msikiti wa ibada Ujiji. Umeelewa? Nimekuwa imamu wa ibada, Sheikh Ndani anajua. Maganzo miaka miwili, 2004 mpaka 2006. Au sio? Nikawa imamu wa ibada msikiti wa Shinyanga 2006 mpaka na 7. Huyu amekuja kumfunza huyu ni imamu wa ibada wa Mwanza. Nimeendelea ile Burundi. Yeye kabaki Kitego, imamu wa ibada, mimi imamu wa mkuu wa msikiti wa Bujumbura Asiatiki. Umeelewa? Nimekuwa imamu wa kwanza wa msikiti wa Answari Shinyanga mjini, msikiti wa Al-Faruq wa Mwenyezi. Mimi ndio imamu wa kwanza. Kwa hiyo madhehebu nayajua, sio kwa kuyasoma kwenye vitabu, kwa kuwa imamu.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo nipige mdomo pamoja. Hakuna dhehebu lililo sawa mbele ya macho ya mwingine kama mtaamua kushambuliana. Lakini wakati nyinyi mnashambuliana kwa tofauti za udhehebu, ushia, uanswari, usufi, maadui wa Kiislamu wanawatazameni kama Waislamu, na silaha itakayokuangamizeni ni moja, bila kujua tofauti yenu ya madhehebu.
Mswalieni Mtume.
Kwa hiyo mjifunze Mwanza mliokaa hapa. Kama uko bado mjifunze hiyo kudumisha mahusiano kati ya madhehebu na madhehebu. Hiyo ni niende kidogo kwa Mtume. Yako baadhi ya mambo.
Yamejengeka kwenye vichwa vyetu. La kwanza kwamba almalu aslu kulli shar. Ndio nataka nieleze kwa upande mmoja kwenye hii kauli hiyo. Ya kwanza kwamba mali ndiyo msingi au asili ya shari zote, mali. La pili, inna Allaha yuhibbu al-fuqaraa akthar, Mwenyezi Mungu anapenda sana maskini. La tatu, alfuqaraa yadkhuluna aljannata 70 ama qabla al-aghniya, maskini wanaingia peponi miaka 70 kabla ya matajiri. La tatu. La nne, annabiyu kana fakira, Mtume alikuwa maskini.
Nikyo nkwendera msafiri genderera Sheikh. Allahumma salli alayhi.
Hapo ndio niende sasa. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam
Allahumma salli alayhi.
alisema, Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal-qillati wa-dhillati. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuomba uniepushe na umaskini, ufakiri. Ninakuomba uniepushe na uchache, na naomba uniepushe na unyonge na udhalili. Kaifa yastaizu nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa mustajabu da'wa min al-faqr thumma tusawwar lana hayatuhu ala annahu kana faqira. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aombe Mwenyezi Mungu amweke mbali na umaskini, halafu sasa tunaletewa picha kwamba yeye Mtume ambaye anajibiwa dua hapa, kama kuna mtu dua zake zinajibiwa, basi yeye hafiki kwa Mtume. Alikuwa anajibiwa dua, huyu anayejibiwa dua kaomba Mwenyezi Mungu amwepushe na kumweka mbali na umaskini. Vipi tunaletewa picha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa fakiri? Kaifa natahadathu an al-faqri madha? Kwa nini tunauzungumzia ufakiri na umaskini kwa sifa? Wakad qaranahu nabii sallallahu alaihi wasallam ma'a al-kufri fi isti'idhatin wahida. Wakati Mtume amejumuisha ufakiri na ukafiri katika dua moja aliyokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu amwepushe nayo. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqri. Mwenyezi Mungu ninakuomba unikinge na ukafiri na unikinge na ufakiri. Wapo wanasema si Muhammad bin Khattab anasema yakadu al-faqru wa yakuna kufra. Sasa Mtume anaweka ufakiri kundi moja na ukafiri. Sisi tunazungumziaje kama sifa? Au tuko wapi kwenye dua ya Mtume aliyemwombea Anas bin Malik? Siku moja Mtume kwa kawaida ya kutembelea majumba ya sahaba, kaingia kwenye nyumba ya kina Anas kutoka kadogo, akakuta mama yake Umu Sulaimi akamjoin wasalishe. Ilikuwa sala nyingine tu, basi Mtume anataka awasalishe majumbani kwao masahaba, na wao wakifurahia kwamba sasa tabarrukan bihi, wanatabaruku na Mtume kuongoza sala kwenye majumba yao. Baada ya kumaliza kusali, wakamwambia Mtume tuombee, akawaombea ya kheri ya dunia na akhera. Kisha Umu Sulaimi akamchukua Anas mtoto mdogo akampeleka kwa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, hadha huwaidimuka, hadha huwaidimuka, ismu tasghiri ya khadimu, kwamba hiki ni kifanyakazi chako, sio kwa udhalili, bali kwa mapenzi, kama vile unasema ya bunayya, si ndio? Ni tasghiri ya ibnu, ewe mwana kipenzi, sio kudhalilisha. Hiki ni kitumishi chako, fad'u Allah, na kuomba umwombee dua. Katika dua aliyomwombea Mtume huyu Anas alisema, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taytahu. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba Umpe mali nyingi nasi. Basi wangu wa kuoa. Mtume ameombea sana huyu Anas na kuomba Mwenyezi Mungu akthir malahu, mpe mali nyingi, mpe watoto wengi, wabarik lahu fima ataitahu, na umbarikie katika kile ulichompa. Sasa kama ingekuwa mali ndiyo asili ya shari, vipi Mtume amwombee huyu Anas kuwa na mali nyingi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa maskini. Wulida fakiran wa mata ghaniya wa wajadaka nini ailan faaghna. Katika kutoka mimi niende tu haraka na pointi yangu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamiliki ngamia watatu. Wa kwanza anaitwa Al-Qaswa, wa hiya allati hajara alaiha, yule aliyehijira aliyefanya naye hijra. Mtume akahama kutoka Maka kwenda Madina, alihama na ngamia wake Al-Qaswa. Alikuwa na ngamia wake anaitwa Al-Jadau. Alikuwa na ngamia anayeitwa Al-Abbau. Alikuwa na farasi wake, farasi. Ukisikiliza farasi wanasema Arabian horse, yule farasi wa Kiarabu bei yake leo, bei yake ya sasa kwa Google anaanzia kutoka na ubora kuanzia dola 5,000 mpaka 30,000. Nikikwambia ngamia ndio sawa na magari leo. Leo wakati Mtume ana ngamia zake hao watatu, ni kama ana magari matatu kwa kwenye nyumbani, ndio chombo cha usafiri hapo. Ah, yeti wewe farasi sasa. Kwani wewe mwenye farasi unamtazamaje? Maana anamiliki sasa ndio wengi sport kaka moja ni 2022. Yule farasi. Mtume alinunua ardhi kwa pesa yake mwenyewe kwa msikiti wa Mtume, na yeye akachukua sehemu ya kujenga nyumbani, alinunua. Zipo kauli kwamba Abubakar alikuwa anatoa pesa kwa niaba yake, lakini ulikuwa ni mzigo mwenyewe Mtume alitoa, na akafanya ule msikiti kuwa ni wakfu mpaka siku ya Kiyama kwa mali yake.
Kwa hiyo ulikuwa ni mzigo wa Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikuwa mtu mmoja kutoka Bedui anaitwa Safwan bin Umayya, hata hajasilimu. Kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia ya Rasulullah, atini, naomba unipe chochote. Fa atahu Rasulullah ghanaman kabira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ngamia nyingi zisizokuwa na idadi. Safwan bin Umayya aliporudi kwa watu wake, anawaambia ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti man la yakhsha al-faqra.
Sallu ala nabi.
Anawaambia jamani, jamani, nendeni mkasilimu. Mtume anakuwa mzigo sio wa kawaida. Mtume akikupa anakupa kwa viwango ambavyo haufii maskini.
Sallallahu alaihi wasallam. Haya, tuache na sisi tulete mzigo.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba, na kadri alivyokuwa anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema dua mashuhuri sana, tunaiomba sana, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
Kweli.
Asante. Mwenyezi Mungu nakuomba unipe mwongozo, unipe uchamungu na utajiri. Vipi Mwenyezi Mungu aombe utajiri alafu sisi tumpeleke nao mbali kwa kudhani kwamba ndio kigezo cha kuingia peponi? Ndio tunaomba na ukiomba tunasema mtu huwa anaomba kile alichokuwa nacho, sawa, lakini sio kwenye kila kitu. Mtu anayeomba kitu alichokuwa nacho, kuna kauli kama nne. Yaani mfano sisi tunaingia msikitini, ihdina sirata mustaqim, ndio shehe ni wewe. Ihdina sirata mustaqim, kaifa nasalu Allah alhidayata wa nahnu fi masjid. Tuko msikitini, Mwenyezi Mungu tuongoze, tunaomba mwongozo ndani kwenye sala. Maana yake tunamuomba Mwenyezi Mungu athabat wal mudawama.
Asante. Asante bwana. Safiri.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe na kutudumisha katika ibada, sio kwamba tuna mwongozo. Sasa ukisema Mtume alikuwa anaomba utajiri kwa sababu hakuwa tajiri na anaomba mwongozo na uchamungu kwa huwa atqan nas, hakuwa na uchamungu Mtume. Maana yake anamuomba Mwenyezi Mungu amdumishe na kumthibitisha katika uchamungu, kama ilivyokuwa aya ya ayuha nabii Sio Mwenyezi Mungu anasema yeye nani muogope Mwenyezi Mungu mtume akamwogopa Mungu. Maana yake ya Mungu, Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume atubu katika kama ile aya inasema ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi unzila, hivyo yaani muamini Mwenyezi Mungu na mtume. Sasa tunafanya waumini kama kijana. Maana ndugu katika kwa mtume alikuwa anaomba utajiri. Mwenyezi Mungu amtumishi. Nimalize alafu niende kwenye nukta yangu nyingine. Katika masahaba wale waliobashiriwa pepo tunaowajua mashuhuri alubashiruna bil janna. Katika hawa waliobashiriwa pepo, hao waliobashiriwa pepo 10, 6 ni matajiri. Laiti kama utajiri wao utapimwa kwa vigezo vya utajiri wa sasa, ndio wanaweza kutoka kwenye ile jarida inayotaja matajiri duniani inaitwa Forbes kama wao wametokea kama ndio matajiri wa zamani. Katika wanaitwa aghniyaul janna. Hawa ndio matajiri wa pepo. Wa kwanza Abubakar Siddiq.
Radhiyallahu anhu.
Kuna haja ya kueleza.
Endelea.
Wa pili Uthman ibn Affan.
Radhiyallahu anhu.
Na mgusa hapa hapo nasimama hapa. Kwenye aliyekuwa pepo au tunamalizia kumaliza. Wa tatu Abdurrahman ibn Auf. Katika hao sasa vigogo, yeye ndio taikuni.
Radhiyallahu anhu.
Sawa, watatu Abdurrahman ibn Auf. Katika hao hata wale tunawataja sita. Sio hawa ndio tunasema vigogo kweli kweli. Alafu kuna Talha,
Radhiyallahu anhu.
kuna Zubair ibn Awwam, alafu kuna Sa'd ibn Abi Waqqas.
Radhiyallahu anhu.
Sa'd ibn Waqqas kwa kudokeza, kuna kipindi ya nyuma Mtume akaenda kutembelea. Kwa Mtume, unaona hali nilionayo ya na mimi ni tajiri na sina mrithi ila huyu mtoto mmoja. Je, afatasadaq bithuluthai mali? Je, nitoe theluthi mbili ya mali yangu? Qala la. Mtume akamwambia hapana. Akamwambia si nitoe nusu ya mali? Akamwambia hapana. Akasema basi nitoe theluthi moja. Mtume akasema sawa, theluthi japo theluthi ni kuwaacha warithi wako ni matajiri. Si unaelewa hii hadithi? Ni bora kuliko kuwaacha maskini wanaoombaomba. Kwa sababu Mtume angekuwa afagilie utajiri, angewaambia toa yote. Lakini anamwambia kuwaacha warithi wako ni matajiri ni bora.
Asante.
Hawa sita Uthman ibn Affan lazima hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaandaa ile inaita saa jeshi la usra, vita vya Tabuk vimepigana mwaka 9. Baada ya kutoka Tabuk ndio Mtume anaenda kwa Maka. Kutoka Tabuk mpaka kutoka Madina mpaka Tabuk ni karibu kilomita 600 na ushee, approximately tunafanya kilomita 700. Kwa mwendo wa zamani, ya kiangazi, jangwani, hali mbaya, ni saa ngumu hiyo vita ilipiganwa. Mtume ananadi msikitini, man yujahizu jaisha al-usra, nani alipo tayari kuandaa jeshi la usra? Uthman bin Affan anasema ana ya Rasulullah, nachangia ngamia 100. Mtume akamshukuru akamwambia maghfira, akanadi tena, nani yuko anataka? Akasimama ngamia 100. Mtume akaendelea, ndio jeshi la usra, vita vya Tabuk, Mtume ameenda na wanajeshi 30. Kasimama kwa mara tatu, mwamba akasimama akasema, nachangia ngamia 900 na farasi 50.
Sallu ala nabi.
Leo kwa ngamia wa kuchinja wakutenda Mungu ngamia anunua shilingi ngapi moja? Milioni 5. Amtena ngamia mmoja ananunua milioni 5. Huyu mwamba akachangia ngamia 900.
Hebu tereka rukuleta turebe.
Ngoja nikuonyeshe.
Tubalire amahera.
Acha.
Allahumma salli wa sallim wa
Ngoja tuende taratibu.
Tubalire turebe.
ala rasulillah.
Milioni 5. Nitakutajia. Milioni 5.
Kalkuleta isomi.
Out of range hiyo.
Milioni 5 mara
Out of range.
inasoma bilioni 4 na milioni 500. Bilioni 4 na milioni 500. Alafu twende kwenye farasi. Nimekwambia farasi moja ni 5,000. Fanya wastani wa chini.
Sasa dola 5,000 fanya kwa chenji yetu ya hela ya madafu 2,350, alafu izidishe sasa mara 50. Unaipata sio bilioni ngapi?
Maira gangi muno.
Na katoa bilioni kwanza, akachangia bilioni 4 na milioni 500, alafu katoa farasi 50, thamani yake bilioni 10. Alafu kama hakutikisika, huyu aliyechangia bilioni 10 kwenye vita vya Tabuki angekuwepo leo ni tajiri anayeonekana. Hawa wakina Aliko Dangote wanatajwa ndio bilionea wa kwanza Afrika tangu. Huyu kabashiriwa pepo kaka, pamoja na utajiri huo wa bilionea. Usidhani kama tunavyodhani sisi kwamba idha aradta an takuna salihan labudda an takuna fakira. Kwamba wako watu wanadhani ukitaka kuwa mwema kwanza lazima uwe maskini. Sio sisi, sio sisi, sio sisi kaka. Alfaqru laysa aiba, ufakiri sio aibu, wa innama tamjidu alfaqri huwa alaibu. Kusifia sana umaskini kama kigezo cha kwamba utakuwa mcha Mungu tu wewe. Na usidhani kwamba wale wanaingia haraka peponi kwa sababu ni maskini, hawana maswali. Katika yale maswali manne wanayoulizwa pale kabla ya nyayo haujanyanyuka, swali la mali lina A na B. Ndivyo ilivyo. Haya mengine ni moja moja. Likifika la mali min aina akhadha wa fima, kuna kisa sio cha kweli. Kwa sababu kuna mfalme mmoja alisema natamani siku nikifa nizikwe na mtu, nusu ya utajiri wangu itakuwa ya kwake. Kuna bwana alikuwa kasema miaka 10 kachoka, kama hivi ni akaenda sasa mimi basi siku alipokufa mfalme wakamzika naye. Sasa wanasema walipokuja wale Munkar wanakiru na kumhoji, wanasema huyu tumwache kwa sababu tunaye muda wote, huyu muda mfupi ujao atatoka, tuanze na huyu. Unaitwa nani? Mimi naitwa fulani fulani. Kazi yako mkata kuni. Unamiliki nini? Shoka. Yakaanza sasa maswali. Alipoulizwa kuhusu shoka, jasho likamtoka. Wewe ukabaki. Aliporudi Biblia anasema jamani, hiyo basi itaki. Kama jasho limetoka kwa shoka. Kwa hiyo kwamba eti tunawapeponi kwa sababu tu ni maskini, hatuna maswali mengi. Nachosema hapa leo baadhi ya matatizo yanayokumba jamii yetu ikiwemo ulawiti yamesababishwa na umaskini. Hata nimeshaongea dakika ngapi shehe? Usiseme sana.
Endelea shehe,
Endelea tu.
Endelea. Una dakika, umezungumza dakika 23.
Shehe, leo uko kwenye kombe la dunia, Qatar amelikamili. Yako mataifa yanapiga kelele kwa sababu ameweka ngumu ya kwao kutokuonyesha ishara ya aina yoyote ya ushoga. Na wanaofyaka, sio wanaofyaka, wanaofyaka kwa nini? Kwa sababu kwanza hana njaa, maskini hana sifa.
Sio vanka. Allahu akbar.
Thomas Sankara alisema, sio hii ofisi control.
Allahu akbar.
Thomas Sankara, yeyote anayekulisha anakucontrol, na huyu majeuri alikulisha.
Rudia hiyo sentence kwa Kiingereza.
Hii kuu inaandika hivi HEWHO FEEDS.
Yes. Yeah. Yes. Asante.
He who feeds you, anayekulisha controls you, anakucontrol kama anakuendesha.
Leo wajua kama mashekhe tunajua Kiingereza inshallah.
Leo wanaofyaka hawana cha kusema sababu watamfanya nini.
Takbir.
Ziko baadhi ya nchi hazina uwezo wa kuonyesha msimamo hadharani na kupinga ushoga kwa sababu ya msaada. Anatoa wapi jeuri na kusema sisi hatutaki kwa sauti inayosikika, wakati anajua wakifunga msaada hakuna madawa. Umaskini kaka sio sifa.
Takbir.
على
Muhammad al-Mustafa.
إليه يرد كل عيب محمد صلوا على عليه
Muhammad al-Mustafa
الله بعيد كمد إليه الطاعة محمد صلوا على
محمد المصطفى يا ربي صلوا على عليه.
Sallu Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mswaleni Mtume. Mswaleni Mtume. Mswaleni Mtume. Jamani, raha sio raha,
Nauliza tena, raha
sio raha. Kuna mtu amechoka, kuna mtu amechoka. Hii ndio Maulidi ya mkoa na wasemaji wake ndio hao.
Na inshallah tunamaliza hivi punde, tunamaliza hivi punde.
Shukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amlipe kila la heri Sheikh Msafiri. Na mimi nashukuru kwa sababu msimamo wa Wanamwanza kwa sasa.
Sababu huu ndo
Tunapojisifia Mtume, tusimzingishie Mtume kwamba alikuwa maskini. Ndio maana tumesema tuna mkakati wa kujenga vituo vya afya, na inshallah tutajenga kwa mia mia zetu. Hata maulidi hizi
tumepiga marufuku.
Watu kushaurishi tuandike barua, tuwatume watoto wapite madukani wanaomba sadaka kwa ajili ya maulidi ya mkoa, wakasema hakuna. Wanakamati tuchange na watu wachache watusaidie, tena watu katika sisi. Yaani sasa hivi mimi nataka kumpigia tu kiongozi, sitaki kumtaja ni nani wa serikali. Nachotaka kumwalika hapokei simu. Mtu mmoja anakasema sasa hivi watu hawapokei simu yako. Kwa sababu gani? Wanajua unataka kuomba msaada wa maulidi. Kwa hatuwezi kujivunia ufakiri, tutoke huko. Nikigundua kuna zawia au madrasa inawatuma wanafunzi kupita wanaomba maulidi, mnamvunjia heshima Mtume, mtaifuta hiyo madrasa. Maanake mkiingia madukani kuomba msaada, mkitoka kwenye duka wanawatukana, unaona wakijao wale tu kuna kula wale kusoma maulidi hawana maendeleo. Sisi tunasoma maulidi na tunajenga vituo. Swaleni Mtume. Jeni mtu mtaona tumefika, tumejenga OPD imekwisha pale Kiseke, tunabaki bandari 20. Na mshukuru mkuu wa mkoa akatupa mawe 200. Wala katupa 500, 150. Mkuu wa wilaya ya Kwimba 50, mkuu wa wilaya ya Misungwi 50, na sisi wenyewe. Mimi nikitoa kuenda msikiti na mimi nachanga kama huyu hapa asili akuchangia. Sisi tuna silaha. Robo tatu tunapiga nuni. Acheni kuomba. Robo tatu tunapiga nuni. Tunatibu kisheria na sio haramu. Robo tatu tunapiga nuni hospitali. Kuna maulidi tuchange wenyewe. Ndio tutakuwa na chunga wawili. Tunaweza kuomba kila siku, tunaomba, tunaomba. Mtu anakuchezea tu, anakuambia njoo kesho, njoo kesho, siku ya maulidi anakuambia bwana. Sheikh Msafiri umenigusa sana. Mungu akulipe kila la heri. Mungu akuhifadhi. Hivi hivi tutapambana, tutafika. Sio tuseme tutafika. Na mimi naona nuru iko mbele.
Wiherani mugabo wanjye
Lakini hata mambo ya mahusiano yanasema Sheikh Msafiri, sisi tuko vizuri sana. Labda niwaambieni, Sheikh Hamza Mansuri leo,
Sheikh Hamza Mansur
katupa sahani 200
Sallu ala Rasulillah.
Tukakuishia chakula. Yaani si unajua Sheikh Hamza ni Ansari.
Swali.
Sasa hivi tena anasema nitatuma kijana alete, wala usihangaike wewe. Sasa tumeweka uadui.
Ajabu ajabu.
Sheikh Msafiri, yani umegusa watu wa Mwanza ndio wanapenda Mungu akuhifadhi.
Kabisa.
Allahumma amin.
Kwa hiyo ndugu zangu, swalieni Mtume. Tusamehe raha yetu kumswalia Mtume. Na tunaamini ukimswalia Mtume mara moja unapata thawabu ngapi jamani? Unasamehewa dhambi ngapi? Unapandishwa daraja ngapi? Kwa hiyo tunashukuru kwa mawaidha mazuri, na ndio maana naomba tusomeni Alam Nashrah pamoja, tuwaombee ndugu zetu waliosaidia maulidi haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ee Mwenyezi Mungu, ndugu zetu wote waliosaidia maulidi haya hata yakafika hapa yalipofika, basi Mwenyezi Mungu wabarikie, watengenezee mambo yao, wape makulaba yao, waondolee makero yao.
Amin. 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 Amin.
Nitaka niwataje mmoja baada ya mwingine, lakini nimeshauriwa hapa nisilete fitna, lakini Mungu anawajua. Kwa Mungu anajulikana na mfahamu kama tumewaombea. Nilishauriwa na tunaambiwa la yahibu man istashara. Nitaka kuwataja mmoja baada ya mwingine, lakini tumeshauri shehe kuleta fitna. Tulikuwa tumekwama hapa katika kijana, kaja kijana mmoja akaniambia, shehe, tulia, situpe nafasi, tutapita kwa watu wawili watatu. Kufika leo saa 8 na shehe, mambo yamemalizika. Mtume ataswaliwa.
Sallu ala rasulillah.
Yuko mtu mmoja muumini simtaji, muumini wa Sheikh Jafar, kaambia shehe, tulia, kesho natuma ng'ombe safi kutoka Ukerewe. Na leo mchele tutaupiga mara mbili, tumepiga baada ya saba, tumepiga mchele na hapa tukimaliza hivi tutapiga mchele.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Hakuna ushehe jamani, unatengenezwa, heshima inatengenezwa. Huwa kwa shehe sio kuombaomba. Mpaka ukifika kwa tajiri asadaka shehe akwambia nenda yuko. Kisha kuona kwenye kamera. Sisi hakuna BAKWATA ile iko hivyo mzee. Katibu mkuu wa surprise leo. Anaambia shehe wake, vipi mbona hujanialika maulidi? Katibu wewe huna hela. Huna hela, sasa nakuja nanipokeza huyu hapa Mungu akubariki.
Amin.
Ndio tunataka hivi. Na inshallah maulidi ya ile namba 5 anasema Sheikh nani? Baada ya namba 5 namba ngapi?
Namba 5.
Hiyo hiyo.
Wazee kubatiza jina wewe ni gia namba 5.
Sallallahu ala Muhammad. Viongozi wangu wa serikali na chama msishtuke. Sisi tunapenda haya maneno kwanza ya kiroho Mungu mnayasikia. Mimi sipendi maulidi wanaalikwa viongozi wa serikali, alafu wao wanakuwa wasemaji. Nyie kwenye mwenge mnasema nyie. RCC mnasema nyie. Akija rais mnasema, alafu mnaleta kwenye maulidi nyie ndio mnasema. Hapa mmekuja kiroho mnataka kuwatibu. Nyie tuwapeni mwisho mnakasia sasa.
صلوا على النبي.
Nyie mnakasia. Mimi nataka kwanza tuiendeshe hivyo. Kwanza inakuwa heshima. Alafu mtu achezeshe. Mshamba anakuwa na heshima. Acha kuombaomba, kufa na hali yako tayari shingoni. Na wallahi kwa sababu na mtume ufi. Mswaleni tu. Namuomba Sheikh Aite usimame usalimie. Huyu mzee wetu kutoka Tabora.